Kusoma nje ya nchi, na hata kama ni mzazi, nadhani umeshakutana na neno au kusikia kitu nasema community college au community colleges, hasa kwa upande wa Marekani. Je, hizi community colleges zikoje? Na tunazungumzia huwa zina ada nafuu. Ni kwa nini zina ada nafuu? Na utofauti gani wa hizi community colleges uliopo kwa hizi ambazo ni universities au ya 4 year college ni upi? Kwa upande wa Marekani, ukishamaliza high school unaenda chuo kikuu. Chuo kikuu kimegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna vyuo vikuu ambavyo vinaitwa ni 4 year college au university, na kuna hivyo vyuo vingine colleges zinginezo za miaka 2. Degree ya Marekani, bachelor's degree, ni miaka 4 kusoma. Sasa ukienda kusoma bachelor's degree katika vyuo vikuu hivi hapa, gharama yake huwa ni kubwa. Lakini sasa hivyo vikuu wameanzisha vyuo vikuu vingine ambavyo vinaitwa community colleges. Community colleges ni vyuo vikuu ambavyo vinamilikiwa na state mbalimbali, ni public, zinamilikiwa na states. Kwa hiyo katika kila mji fulani, miji mikubwa mikubwa inakuwa na community colleges. Kama neno lilivyo, neno community maana yake ni chuo kikuu kilichoko katika jamii, mashinani, kwenye kundi la watu lenyewe lililopo. Kwa mfano ukisema University of Dar es Salaam kwa watu walioko Tanzania au University of Nairobi kwa watu walioko Kenya, ni chuo kikubwa. Lakini sasa je, mtu aliyoko kule Meru kule ndani kule, mtu aliyoko kule ndani huko sijui huko ndani huko Kisumu ndani huko vijijini, je, lazima aje Nairobi? Au mtu aliyoko huko Kigoma, lazima mtu aliyoko huko Mtwara ndani, je, lazima aje Dar es Salaam? Hapana. Kwa hiyo wamejenga vyuo vikuu vinginevyo ambavyo viko katika communities. Hivyo vyuo vikuu unasoma kwa miaka hii miwili, yaani mwaka wa kwanza freshman na nani na sophomore, miaka miwili ya kwanza. Kama ukisoma ukimaliza ni miaka miwili, unapewa kitu kinachoitwa associate degree, sio bachelor's degree, associate degree. Lakini ukimaliza pale, kama unataka kuendelea sasa mwaka wa tatu na mwaka wa nne, utaenda kwenye chuo chenye miaka 4, utaenda kusoma mwaka wa tatu na mwaka wa nne. Kwa hiyo utaenda kwenye university kumalizia junior year and senior year, miaka 4 unakuwa umemaliza degree yako. Kwa community colleges zina offer associate degree. Sasa ada ya community colleges nyingi huwa ni bei nafuu tofauti na 4 year college zile universities. Kwa nini zina bei nafuu? Ni kwa sababu hizo community colleges hazina zile athletic programs nyingi, hazina ile American football, hazina ile madude ya basketball, matimu makubwa, hazina kushika ma final four, si madude gani, havishiki vile vitu vyote, na havina mabweni, sijui vichache sana vina mabweni, lakini havina mabweni. Mtu anaenda shule anakaa nyumbani kwake, kwa gharama yake ni nafuu. Ada ya Marekani ya wanafunzi imegawanyika katika makundi kadhaa. Kuna ada ya mzawa au mkazi wa jimbo husika. Kwa mfano, mtu anaishi jimbo la Missouri, ada yake ni tofauti na mtu anatoka California kuja kusoma Missouri. Kwa kuna in-state fee, kuna out-state fee, alafu kuna international student fee. Hizo ni ada tatu tofauti. Japo baadhi ya vyuo out-state fee na international student ni ada sawa. Yaani kwamba mtu anayetoka jimbo nje ya jimbo husika na international analipa ada sawa, au kuna ada ya mzawa au mkazi wa jimbo husika, ada ya mtu wa nje ya jimbo, alafu na ada ya international student, zinakuwa ada tofauti. Sasa kuchukua ada ya international student katika chuo ambacho mtu anasema ni hizi 4 year college, ada yake ikiwa ni hela ndogo sana inakuwa ni dola 16,000 kwenda mbele. Mara kwa mara inakuwa mara mbili ya ada ya mtu ambaye ni mkazi wa jimbo husika. Kwa mfano, mtu akisoma chuo kikuu cha miaka 4, ada mfano kama ni mzao wa Marekani, raia wa Marekani, mzao wa Marekani atalipa tuseme kama dola 10,000. Anayekuja kama international student atalipa mara mbili yake dola 20,000. Kwa ada yake inakuwa ni mara mbili ya international student. Lakini sasa kwa ukienda katika community colleges unakuta kwamba ada ya local student analipa dola 3,000 au dola 4,000 au dola 5,000. Kwa ada ya international student atalipa dola 8,000 mpaka 10,000. Kwa maana hiyo sasa ndio maana tunazungumza kwamba mtu anataka kusoma bachelor degree Marekani, Usiende kuomba moja kwa moja 4 year college, yani ile university yenye 4 year college, kwa sababu ada yako itakuwa mara mbili ya mtu mkazi wa Marekani. Kwa hiyo utaenda kulipa ada dola 17,000, dola 18,000, dola 20,000, wakati kwenda kusoma community colleges kwa kuanzia mwaka wa kwanza na mwaka wa pili utalipa dola 7,000, 8,000 kwa mwaka. Alafu utasoma miaka miwili, ukimaliza utaenda kusoma mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Hivyo utaweza kusave hela kubwa ya kutosha. Na hata kama ukienda kuomba visa, ubalozi hawezi kukubania sana, kwa sababu wanaona kabisa kwamba ada unaenda kusoma ni reasonable. Kwamba umeenda kusoma chuo cha dola 6,000, that is reasonable kwa mwaka, kwa sababu hata ukienda katika nchi yako utapata ada dola 3,000, ada dola 2,000. Kwa kama ukilipa dola 2,000, dola 3,000, kwa nini silipe dola 6,000 nikasome katika chuo kikuu kizuri, kozi nzuri nchini Marekani? Kwa ndio hapo unapoona watu wengi sana wakiapply kwenda kusoma nje bachelor degree, wanaanza na community colleges kwa sababu ada zake ni nafuu na ni shule ambazo ziko katika communities ambazo zinakuwepo, na vile vile ni vyuo ambavyo ni government public in that sense, lakini ni vyuo vyenye watu wengi vile vile. Kwa mfano nilisema kuna community college moja nilikuwa nasema mambo ya masuala ya business, kilikuwa kina wanafunzi zaidi ya 22,000. Ni community colleges. Kwa watu wengi wanataka kusoma pale kwa niaba ya kusave hela, lakini unapata program unataka kuisoma na kuendelea. Lakini kitu kingine kwenye community colleges kipo ambacho katika 4 year college hazipo. Community colleges wanatoa programs nyingi ambazo katika traditional universities hazipo. Kwa mfano, wanaweza katoa kozi ya masuala ya ufundi magari, wanaweza kutoa kozi ya masuala ya kufanya kazi mortuary, wanaweza kutoa kozi ambazo hazipo katika mazingira ya kawaida ya 4 year traditional university, hazipo. Kwa kuna kozi nyingi ziko pale katika mazingira hayo hapo. Kwa kama ni mzazi unataka kumpeleka mtoto wako Marekani kusoma na anataka kusoma degree ya kwanza, think of community colleges kama pa kuanzia, kwa sababu utalipa ada ndogo, hivyo bank statement yako itakuwa sio kubwa sana na utakuwa justifiable kwenda kuomba visa na kupewa visa kuliko uende kwenye 4 year college ada yake dola 22,000, ukichukua cost of living ile pale living expenses dola 15,000, dola 35,000, dola 40,000, utanyimwa visa sababu inaonekana kwamba ni hela kubwa zaidi kuliko ukienda kwenye community colleges kama kanjia ya kuanzia maisha yako ya Marekani.